Elimu bora, malezi mema, imani yetu, afya bora, talanta.
Karibu tena mtazamaji, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, sehemu ya kwanza tumeona jinsi wakazi wa Hodi Hodi waliojawa na ghadhabu walivyovunja milango ya nyumba inayoaminika kutengezwa na kuuziwa pombe. Leo tunaangazia pombe ya kifo iliyoua takriban watu 10 na kuacha wengine wakitibiwa hospitalini. Katika kijiji hiki kinachopatikana eneo bunge la Bahati, yadaiwa kwamba vijana wengi hawana kazi na hicho haswa ndicho chanzo cha wao kujiingiza kwenye ulevi wa chang'aa.
Wakati mnachukua askari wetu, wakati mnachukua wanajeshi, tembeeni area hii, maana hakuna mtu ambaye ameenda mahali. Tujaribu kutuondolea hawa vijana kwa ile njia ambayo inafaa, na tutashukuru sana. Na wale ambao wanakunywa pombe, najua kabisa watapunguka kama wauzaji wataenda, kama mtasaidia sisi kuchukua hawa vijana waende kazi, wauzaji nao watakosa watu ya kuuzia.
Hata kama ameenda kazi na hajaenda, wewe ndio utachukua hiyo jukumu ununulie nguo juu anapita hapo, akienda kazi anaenda anawekewa vikombe mbili ya chang'aa. Kwa hivyo akirudi, akitoka kazi amegojewa hata hajaenda kukura. Hao wanamwambia leta pesa yetu, wanaenda pamoja na hao watu. Anaongezwa pesa pombe ingine na zile pesa alikuwa nazo anaporwa. Kwa hivyo wewe ukiwa mzazi utamnunulia nguo hata kama alikuwa kwa kazi.
Wamama wako hapa wamebeba mizigo, wewe unatafuta chakula, mzee anaingia kwa nyumba akoria aterere kai maguru maya mongereka ati umuthi akera umotare ni maigana anga ni mana ere macio maku, sababu sasa hajielewi, alishakunywa akanywewa.
Mzee akiamuka anakuja hapa, kurudi amelewa amelala. Sasa mimi ndio mmoja mwenye niko na malalamishi sana, tuondolee pombe hapa. Na si hata hii venye unaiona hapa, bado hata wenye wanaweka kwa machupa. Hapa kwetu ukizunguka hakuna chupa utaona hizi zinanunuaga maji, hakuna chupa empty, zote zimeoshwa, zimewekwa, ndio zinaenda zinaleta hiyo dawa inawekwa, wanakwambia hiyo ni wine. Hapa kwetu hakuna wine inauzwa, ni kitu tu ndio inauzwa hapa. Ukienda hapa Chips Corner utakuta hapo ndio tena depot ya bangi. Ukikuja hapa JC hapa kwa hii nyumba haijakamilika, hapo tena ndio wanauzia bangi. Hapa hiyo pombe imetusumbua juu hata ukishika mtu ati mseme umempeleka polisi, mtarudi na yeye unabeba muuzaji na mtu mwenye amekunywa pombe. In fact ukifika polisi mkunywaji anaachwa ndani, lakini muuzaji anarudi.
Pombe ya kienyeji, pombe haramu, bangi, bangi, bangi hapa inauzwa kama peremende hapa. Hapa bangi chang'aa hapa, hata saa hii tunaongea hapa, mnaongea hapa, kuna wenye wanatembea tembea huko wameweka kwa nini? Kwa minyore.
Hapa hakuna mtu akunywi pombe. Hata wasichana, pombe na bangi ndio imetuhangaisha area hii. Na hiyo ndio ile kitu imetusumbua zaidi.
Hii pombe sehemu hii haijaanza jana. Kumekuwa na pombe hii hapa miaka mingi sana. Mimi siwezi kuwa nakuja hapa kupiga story ili niwaambie nyinyi mjue madhara hii pombe. Hii wanaume yote ambao wamekufa na hii pombe, wengi hata hawana watoto. Mtu ako na miaka 30, miaka 40, kuna mwingine miaka 50, hajui mtoto anakaa namna gani.
Na bangi hapa utapata ikiuzwa kiholela holela tu, with no one cautioning this one. Bangi, pombe, vijana wa hapa hawana future. Na si ati hatuna polisi. Mimi nataka kukataa venye mtu mmoja hapa amesema gari ziondolewe. Because gari sio shida, wenye magari ndio wana shida. Kuna negligence mahali, vijana wameachiliwa na wataisha. Where is our future here? Kwa sababu shida ingine ni kwamba ukituondolea haya magari umepunguza security ya kijiji. Ile gari ikipelekwa mahali kwingine, pia hao askari tutakuja kuwaitishia magari mengine ndio wafikie kona zote. Si askari wote wabaya, lakini wachache ambao tulio nao hapa si wazuri.
Kama kuna askari ambaye hayuko cooperative, ameletwa hapa naye kazi yake ni kutembea kwa vituo ya pombe akirokota pesa. Chief uko na jukumu la kuleta ripoti useme ofisa fulani na fulani hawezi fanya area yangu kwa sababu anakula nini? Hongo. Tumeelewana? Hatutaki mambo ya kuficha dunia hii tena. Maana askari ndio technical arm ya chief, anasaidia chief kwenda kushika nini? Wahalifu.
Na pia kama chifu ndio mkora, tunataka maafisa wetu wa usalama pia waseme tunajaribu kufanya kazi lakini chifu ndio mkora. Tujue chifu naye anakuja kusaidiwa kumaliza uhalifu, naye ndiye anakuwa mkora ya kwanza, tunatoa yeye, tunaajiri mtu. Kwa hiyo mimi nikitoka hapa sitaki kusikia tena kwamba kuna watu wengine wanaenda pande hii, wengine hapana.
Pastors, viongozi wa makanisa, kama wewe uko mahali na umenyamaza, ondoka na ukweli. This is about our generation to come. Hii ni kizazi kijacho, sio wewe leo. Mimi niko na miaka 60 na saa hizi, lakini vijana yangu wako hapo wawili wanakunywa pombe, hakuna mwenye ako na mtoto sababu ya mama pima. Hakuna mwenye ako na mtoto atapeleka nasari. Sasa mimi nimerudi kuchukua jukumu la kupeleka watoto nasari kwa sababu generation imefanya namna gani? Imeenda.
Kuna polisi wanakuja kufanya patrol.
Sasa polisi anakuja kufanya patrol ama anakuja kwa muuzaji achukue pesa aende. Hapa kwetu, na ninarudia mara kadhaa, muuzaji wa pombe ako na haja kuliko hata minister yoyote, hata minister wa masomo, kwa sababu muuzaji pombe akipelekwa huko kwa polisi anaenda anatoa pesa anarudishwa na hiyo gari. Mimi hata sijawahi shika ufunguo ya gari ya GK, hata sijawahi kuiona, lakini anakujaga akiwa hapo mbele anatuambia amerudi, tuende mahali tutaenda.
Hakuna siku gari ya polisi itachukua mhalifu, mhalifu atapelekwa na chief, alafu mhalifu anarudi amekaa mbele ya gari, analetwa nyumbani. Mambo gani hii? Hata kama amepewa cash bail kule, maana mtu ako na haki ya kupewa bail. Hawezi bebwa na gari ya polisi kurudishwa tena. Hiyo nayo ni nini sasa? Mtu anapanda gari ya polisi wakati anapelekwa wapi? Kwa sel. Akiwachiliwa kurudi anafanya nini? Anajipanga. Maana yeye akirudi kwa gari ya polisi, ile polisi ajui, lakini anaenda kuambia rais, unaona nani amerudisha mimi? Si anapiga kifua na kujidai kwamba ile gari inapita unajua ni yangu. Lazima tukue responsible in the use of our vehicles. Hata askari wanajua nani atakana kubeba gari ya polisi. Kwa hivyo ile gari ambayo inabeba wahalifu na kurudisha kutoka kwa seli kuleta nyumbani, kama mko na namba yake tafadhali mtupatie. Hatua itachukuliwa leo leo leo. Kama kuna gari ambayo inaenda kubeba wahalifu wameshikwa na pombe, inabeba na kurudisha mahali pombe ilishikwa, tuambie ni gari gani hiyo. Hatutaondoa gari, lakini mwenye anatumia gari vibaya atafanya nini? Yeye atatoka.
Hii pombe hata vile unasikia tukilalamika, inaonekana kabisa kabisa kuna mtu concerned na hii pombe ako serikalini, si ati inatusumbua tu hivyo bure. Juu kama ni hivyo bure ingekuwa imeisha.
Watu wamekufa hapa, watu 10. Na ile pombe ambayo inaua watu mpaka sasa hatujui ni pombe gani. Tunatafuta kwa giza tu. Wasiwasi yangu ni kwamba inaweza kuwa hata ingine iko mahali kwa mahindi kule na kwa mandizi. Watu wanaficha kule na iko wajinga wanaendelea kunywa hiyo pombe. So haujui hata kifo itaendelea kufika mpaka siku gani. Maana hata leo kuna watu tumesema kwamba kama unajua ulibugia pombe siku 3 zimepita, jipeleke hospitali, usingojee kukaa kwa nyumba, utakufia huko. Uende waangalie labda mwili yako pombe na act pole pole, itafika mahali usiku inakulemea alafu unakufa. Uende utafute matibabu kama ulikunywa pombe yote huko mitaani siku 3 ambazo zimepita.
Madhara ya pombe haramu ni dhahiri hapa Hodi Hodi katika eneo hili la Kabatini, eneo bunge la Bahati. Nyumba zimevunjwa, msako umefanywa na baadhi ya mitungi ambayo inaelezwa kuwa na hiyo chang'aa iliyotoa maisha ya watu kukamatwa, huku lalama zikiwa si haba, si kwa serikali, si kwa wananchi, si kwa uongozi wa eneo. Lakini swali ni kwamba je, ni nani ambaye anafaa kuwajibika? Mmojawapo wa aliyoathirika basi ni kwenye boma hili la mwenda zake Eunice Nyambura wa umri wa miaka 35 ambaye alipoteza maisha akiwa ni mjamzito na vile vile ameacha watoto watatu ambao bado wanahitaji uangalizi wake. Basi nitajumuika na mamaye pamoja na dada yake Eunice Nyambura watueleze jinsi ambavyo msiba huu umewapata kwa mshtuko ghafla na pia kuwa pengo kubwa, vile vile mzigo kwao wa kulea hao watoto.
Eunice Nyambura ni my sister. Mi ndio niliitwa wa kwanza venye aliathirika na nikampata, hakuwa ananiona. Nikajaribu iwezekanavyo juu alikuwa mjamzito na lazima angepigwa scan kwanza ndio aanze kutibiwa, but hiyo process iliendelea, akapigwa scan, mtoto akaonekana ni mzuri na akaendelea kupewa dawa, but ilifika mahali temperature yake ikapanda, sugar ikapanda bado, diabetes ikapanda bado, ikasemekana haifanyiwe CS juu hiyo sumu yenye walitumia ilikuwa imefika mpaka kwa ubongo.
Na rĩu nĩ niĩ cũcũ wa twana tũtũ njikaraga natuo. No mami wa twana tũtũ rĩ, atũraga akĩnyua njohi, kũnyua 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 kũnyua. Ndũkaga kũrora ciana, ona cukari wa ciana, ona nguo cia kũrara ciana cia thukuru gũtirĩ, mabuku ndararehe. No niĩ na icembe, kũrĩmia kũrĩmia kũrĩmia, irio ciothe no ndirĩ mũgũnda rĩu. Mĩrĩngĩti ya kwĩhumbĩra matirĩ, no gũtuma matangari mehumbĩre. Nĩ ndarigwo ngũgĩka atĩa. Ndĩra Ngai rĩu andeithie, na mwana ũyũ nĩaremire gũcoka mũciĩ. Rĩu ndaikara hanini, ndaigua nĩathiĩ. Ndĩra Ngai wakwa nĩ wega rĩu, gĩthiĩ rĩu. Niĩ nĩndagũkanirie gũthiĩ kũnyua njohi warema. Na rĩu nĩwandigĩra ciana ici, hinya wakwa nĩwathira moko, ngwĩka atĩa rĩu?
Wale wahalifu wako katikati yetu ambao wanapenda pesa kupita uhai wa binadamu. Kile nimesikia hapa ni kwamba kuna watu ambao chochote kile ambacho kinanuka kama pombe watauza mradi wapewe pesa. Na tukiwa katika hali hiyo, tuko tayari kujitolea kwa lolote lile kuhakikisha uovu huo umeisha.
Hii pombe ambayo imeua watu tunaitafuta chini ya maji, ndani ya nyumba, ndani ya mandizi, kwa barabara, kila mahali, na mtusaidie, mtupatie nini? Habari. Umeelewana? Tupatie information peke yake peke yake peke yake, alafu maneno yote ujinga tutamaliza. And this thing applies across Nakuru County. Nataka timu yangu ikiongozwa na County Commissioner ya Nakuru kukaa kwa ofisi ni marufuku sasa.
Kifo kilibisha hodi katika eneo hili la Hodi Hodi, eneo la Kabatini, eneo bunge la Bahati, na takriban watu 10 wameripotiwa kupoteza maisha. Hii ni baada ya kubugia pombe aina ya chang'aa, huku wengine wakiwa hospitalini. Licha ya kwamba kumekuwa na lalama kwamba serikali imetepetea katika jitihada za kukabiliana na pombe haramu, lakini swali limerushwa kwa wananchi kwamba je, ni jukumu la nani kuhakikisha kwamba tunamaliza ugemaji na unywaji wa pombe haramu?
Bwana Robert Maina amekuwa interdicted. Interdicted na take effect immediately. Chief, area chief na assistant chiefs wa sehemu hiyo wamekuwa interdicted pia, na nataka kwa kutuma acting DC leo, acting OCPD atatumwa leo, acting ACC pia, no, not acting ACC, ACC atabadilishwa yule ambaye interdicted, tunatuma ACC mwingine mpya, na tutaanza mipango ya kuweka machief ambao wanaweza kufanya kazi vizuri.
Ena Eli Luseno, JamiiYetu, kutoka eneo la Hodi Hodi hapa Kabatini.